Huyu binti,
Think of it, this lady, how old are you?
una miaka mingapi?
Na miaka 18 sasa ndo nimetimiza kwenye kazi yangu niliyokuwa nayo.
I'm 18 years old.
Miaka 18
Ndio.
I'm 18 years old.
umetimiza kwenye kazi hiyo ya uchawi
In these activities,
Ndio.
wa malkia wa kimataifa.
in these superstitious activities as an international queen.
Ndio.
Okay.
Leo unajisikiaje kutoka kwenye hiki chama cha kichawi na kuwa binadamu?
How are you feeling today being delivered from those activities and become a fully human?
Najisikia niko huru sana kwa sababu ilikuwa inanipa wakati mgumu sana kipindi kingine, maana nikikosea lazima nipate adhabu.
I'm feeling so good because once I do a mistake, I was always being punished.
Kwa hiyo nikipewa adhabu labda nawekewa majini 100 na lala nayo yote.
Yanafanya mapenzi na wewe majini yakiwa na maumbile
Ndio.
And they used to send
gani?
Yakiwa na maumbile yao kabisa.
evil spirits to
Manyoka.
Ndio.
perform,
Ni adhabu 100 yote
Ndio.
to make love with me.
ukikosea
Once I do a mistake, I was being punished by making love with evil spirits.
Nikikosea. Na hata hivyo nilikuwa nimemilikishwa mizimu ya upande wa baba na mama.
But also
yote.
Mizimu yote.
I was being,
Walimwaga damu, walimuua babu yangu mzaa mama
Mzaa nani?
they killed my grand,
na mamangu mwenyewe na anko wangu walimuua kabisa.
they killed most of my family members because I was having authorities upon the spirits
Ile damu ndio ilitumika pale na ipo tumboni mwangu ndo mpaka sasa hivi ipo.
Iko tumboni mwako
on the sides of my
Ndio.
damu ya mama yako.
dad's and my mom's clans and families.
Wote watatu.
Yes.
Praise the Lord.
Ungesindikiza makofi ya kumtukuza Bwana Yesu.
Clap for God.
Kwa hiyo kwenye anga lenu kuhani Musa anawasumbua sana.
Ulikuwa unatusumbua sana Isebro.
Hapo
Amen. You were destroying all of our activities, man of God.
Hiyo kati ya wale watoto wa korofi na watundu, mimi ni moja wapo.
Ulikuwa unasumbua sana.
Nasumbua sana,
Kwa sababu ulikuwa unamaliza vitu vingi ambavyo tulikuwa tunatumia.
You were destroying most of our activities and most of our plans.
vinateketea vyote
Inanipasa tena niingie gharama nyingine kubwa ya kuua tena watu zaidi ya ile damu ambayo nilikuwa nimeitegemea kuiweka.
They were all perishing.
ili upate nguvu zingine,
And they were requesting me to
Ili nipate nguvu zingine
na zenyewe zinateketea.
shed a lot of blood so that I will have
na zenyewe zinateketea.
Geukia jirani mwambie watateketea wote.
more strength. They will perish.
watateketea wote.